Kuna classical, high functioning na Asperger's.
Mhm.
So kwa classical, tutaangalia autism sana sana iko evident na two main characteristics.
Mm.
Unakuta social interactions na emotional expressions inakuwa limited.
Mm.
Yani kwa kujumuika na watu unakuta mtu yuajitenga ama hajui kusoma emotions.
Okay. Mm.
Alafu pia mtoto anaweza kuwa very insensitive. Yeye anataka vitu zake zikuwe hivi, akiamka lazima afanye hivi na hivi na hivi, unaona?
Mm. Mm. Ama vitu zake ni zake.
Ni zake na anataka kila mtu afanye vitu vile yeye anafanya.
Mm.
Unaona?
Okay.
So tukiangalia classical, unakuta classical ni kama iko more intense.
Mm.
Unakuta hata mtoto kuinteract na wenzake ni challenge, hajui kujiexpress, ako very persistent, unaona?
Mm. Mm. Mm.
So that's classical.
Mm.
Hizo symptoms ziko very rampant, ziko sana.
Mm. Sana.
Yeah.
Mm.
Alafu tukiangalia pale kwa high functioning, hizo symptoms za autism haziko sana.
Mm.
Ako nazo lakini bado yatekeleza mambo kama kawaida.
Mm. Mm. Okay.
Alafu hii ingine inaitwa Asperger's, kwa hao huwa tunasema intellectual capacity yao iko very high.
Mm.
Lakini sasa ikikuja kwa mambo ya emotions, hajui kujiexpress.
Mm. Yeah.
So for hiyo Asperger's ndio unakuta hata kwa wengine mtu ako sana katika yuapenda magari na yuachunguza, anajua magari inside out.
Mm.
Yani wako so akishikilia kitu atakijua.
Mm. Yaani kitu ambayo eh.
Kama ni football utakuta ni mdogo lakini they know everything about football.
Mm.
Waona, yani they have specific special interest in something na yani wako na knowledge nzuri sana.
Mm. Mm. Mm.